Na kwenye masala ya afya, mtazamaji, ni kuwa vifo vinavyotokana na ugonjwa wa COVID-19 vimepungua hadi viwili saa 24 baada ya nchi hii kunakili ongezeko maradufu la vifo hivyo baada ya watu 10 kufariki kutokana na ugonjwa huo. Kiwango cha maambukizi ya ugonjwa huo pia kimefikia asilimia 5.7 baada ya visa 280 vipya kuripotiwa. Nchi hii pia imenakili idadi kubwa ya watu waliopona baada ya watu 713 kupona kutokana na ugonjwa huo. Hizi ndizo takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Afya.
Kenya leo imenakili kiwango cha maambukizi cha zaidi ya asilimia 5 baada ya visa 280 vipya vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kuthibitishwa kati ya sampuli 4919 zilizopimwa. Jumla ya visa vilivyothibitishwa hapa nchini sasa ni 104,780. Watu 713 wamepona kikamilifu, idadi hiyo ikiwa ndio kubwa zaidi ya watu waliopona kunakiliwa katika siku za hivi majuzi. Jumla ya watu waliopona sasa imefikia 86,378. Idadi ya watu waliofariki imefika 1839 baada ya wagonjwa wawili zaidi kufariki kutokana na ugonjwa huo. Kwa sasa wagonjwa 341 wamelazwa hospitalini ambapo 55 wako katika kitengo cha wagonjwa mahututi. Wengine 1495 wanashughulikiwa nyumbani. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.